Jeshi la Uganda la UPDF pamoja na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la FARDC wamekubaliana kushirikiana kwa ajili ya kudumisha usalama katika eneo la Beni na Ituri kaskazini mashariki mwa Kongo, ambako waasi wanashukiwa kuwa wa ADF wamekuwa wakiwanyanyasa wakazi kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kuteketeza vijiji. Jeshi la Uganda limekubali kudumisha usalama kwenye mipaka ya nchi hizo, hasa eneo la Beni. Makubaliano hayo yamefikiwa mjini Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, na hayo yamejiri baada ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda na mwenzake wa DRC Felix Tshisekedi kukutana hivi karibuni na kukubaliana kuhusu ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na kuzindua ujenzi wa barabara kutoka Uganda hadi Butembo.
Kufuatana na hii mapatano ya CIRGL, yani accord cadre ya Addis Abeba, inaweza kuwa moja ya kusema ushirikiano kati ya nchi yetu na hiyo ya Uganda iwabebe Waganda kutokuleta msaada kwa mtu yeyote ambaye anaweza akafanya maafa, mauaji katika nchi yetu na akakimbilia huko nchi ya Uganda, ama kupata msaada kama vile ya silaha ama ya vyombo vingine vya jeshi kwa kupiganisha Wakongomani ambao wanateketezwa sasa miaka mingi inapita.
Jeshi la Kongo FARDC limekuwa likikabiliana na waasi wa ADF kwa muda mrefu, na waasi hao wamekuwa wakifanya mashambulizi na kuwaua raia. Rais Tshisekedi amesema kwamba safari hii ataangamiza uasi katika eneo hilo.